Anaenda na waendi?
Anaenda.
So mimi nataka kusema hivi, uongozi wa taifa la Kenya hahitaji elimu, inahitaji hekima. So ukisikia kwamba Ruto anatangaza PhD, anatangaza degree, ya kwamba Ruto hakusoma. Ruto alikaliwa mtihani, mwingine akamsomea, so ndiye anatangaza mambo ya degree yake. Kwa sababu we have so many people Kenya ambayo wamesoma zaidi. Ruto amegraduate juzi tu kama yeye ni deputy president. Na Ruto anagraduate na PhD wakati yeye mwenyewe anazunguka usiku mchana kufanya siasa. So alisomea wapi?
Hata mwingine ni engineer na hana karatasi.
Ruto alisomea wapi? So huu Ruto mmoja, unajua wengi wajui. Kile ilifanya Ruto kati yake vita na Matiang'i ni vitu mbili. Once Ruto alikuwa anataka kulazimisha mambo ya dokta hiyo kalazima na hakusoma. Na Matiang'i ndiye alikuwa minister wa education. Wapo wakakosana William Ruto. Pili, mambo ya tenda ya uniform hii blue ambayo unaona askari wanavaa leo. Ruto alikuwa anataka kupelekwa China ndio wakula contract, Matiang'i akakataa, akapea NYS.
Waambie ukweli.
Hapo ndio vita kubwa.
Mwambie toboa. One time.
So ukiona kwamba Ruto na Matiang'i hawapatani, hawapatani kwa sababu Matiang'i alikuwa anajaribu kuficha. Rusha tu hiyo, lakini nikikujua utajua kwa nini kuku wao waendi haja ndogo.
Yawa. Akona shimo moja.
So tunataka kusema hivi. Kwa nini Ruto ye mwenyewe anasema kwamba ati yeye ni PhD holder, ati yeye mwenyewe anatembea kama mtu ambaye ni daktari? Ati hakuna rais wa Kenya ambaye hajawahi kuwa daktari Kenya hii. Nataka kuambia Ruto mwenzangu, Mheshimiwa marehemu rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya alikuwa msomi, alikuwa mwalimu, Mheshimiwa Daniel Toroitich arap Moi.
Toroitich
Rais wa tatu ambaye ni Mwai Kibaki Milio alikuwa msomi, mtu ambaye alisomea masuala ya uchumi ya taifa.
Economics.
So huwezi linganisha Kibaki na mwingine anarandaranda hapa na mambo ya sijui PhD holder.
walikuwa kufanya chama kivyao,
Mheshimiwa William Ruto is a PhD holder ya uongo, ya kutenga na ya kujifanya yeye ni mwanakwaya.
msimamo
Hizo ndio
walikuwa
Eyawa.
vitu Mheshimiwa Rais anajua.
msimalio kivyao, walikuwa msimalio kivyao huko.
Kabisa.
So ningependa kuambia
Toboa.
Leo lazima tutobolewe.
wananchi, tafadhali usiku. Nataka kuambia wananchi ya kwamba uongozi inahitaji hekima.
Baba
Uongozi hahitaji elimu mingi ambayo William Ruto anatutajia.
tuchukue tuende
Tumekuwa na rais wa pili nani? Daniel Toroitich arap Moi. Moi alifika standard 7. Moi alikuwa anaongoza Kenya kwa sababu alikuwa na utu wa taifa la Kenya. Lakini William Ruto ako radhi kukuuza yeye kuwe tajiri.
Eyawa.
William Ruto ako radhi kuchukua pesa kwa wazungu auze Kenya, lakini yeye abaki kama yeye ni tajiri.
ni mfanyi biashara
Yenye Moi hakuwa anafanya. William Ruto mfanya biashara, bora tu akipata mahali pesa inaweza toka, wewe Mkenya uuzwe, atakuuza yeye abaki na pesa kwa mfuko. Hatujawahi ona mahali Moi, Uhuru, Kibaki wakiruhusu hadi mzee Kenyatta wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya aliambia wa Somalia, kama unasema North Eastern ni yenu, sasa shamba ni ya Kenya ardhi, wa Somalia ni wenu, sasa amini wa Somalia waende warudi kwao, tuache shamba letu. Na hivyo nilifanyika. The same na Moi, Kibaki, Uhuru. But mtu amekuja hapa, magaidi wanatoka Somaliland wanakuja Mandera. Na sungumuzi, yeye ndio commander in chief. So ni nini unafanya? Ruto ako radhi kupata hela ili wewe mwenyewe uhangaike Kenya. Hiyo ndio William Ruto. Uchaguzi inakuja mwaka 2007. Nimesikia mwingine ametangaza Papa Roma anataka kuwa president. Ni haki ya mheshimiwa Wetangula kuwa president, ni haki yake. But nauliza, utakuwa president ya nyumba yako?
Eyawa.
Hiyo ndio nauliza.
Ashaitimiza, ashaitimiza.
Mimi nataka kuniuliza mheshimiwa spika, utakuwa president ya nyumba yako ama utakuwa president wa Kenya? Kwa sababu Wetangula mmoja sasa leo halali, hakunywi, hakuli kwa sababu mtu mmoja tu natembea.
Hakuna kuku.
Kwa sababu yeye amekaa hapo muda yote kudhulumu jamii yake ya Bukusu. Amekaa hapo muda yote kudhulumu jamii yake ya Waluya. Kwa sababu akiwa kwa serikali yeye ndiye ananona, yeye ndiye anapewa share, anasahau Waluya. It is high time nataka kuambia Mluya, wachana sisi jamii yetu wamezoea kurusha mawe, wache tuzidi kurusha mawe kwa serikali ya Ruto.
Nyinyi mjipange.
Alitetea Kibaki.
Uchaguzi inakuja mwaka 2027.
Kwanza alitetea Kibaki.
Tafadhali usiku.
Manane, wacha Umeongea.
Ah, mimi si mimi.
Uchaguzi inakuja mwaka 2027. Muluya, usidanganywe na mtu yenye mmemsukuma kama kurudumu ama kama wheelbarrow, ukiacha hapa songi. My friend, huyu mtu ambaye mmesukuma muda mrefu, msijaribu tena kusukuma huu wheelbarrow, wachane huyu wheelbarrow, baki hapo. Simameni kidete na kiongozi wenu, baba wenu, mtetezi wenu, mkombozi wenu, Mheshimiwa Governor Trans Nzoia George Natembeya.
Hapo.
Kwa sababu watu wanahangaika Western leo hii mwaka tatu, Wetangula, Atwoli, Mudavadi ukiunganisha pamoja uchukue, hakuna hata kandarasi.
Natembeya naye tosha. Natembeya tosha. Natembeya tosha.
Tafadhali usiku. Hakuna hata kandarasi ya bilioni 1 Western Region. Hakuna kandarasi. Hakuna hata kandarasi ya bilioni 1 Western. How comes tutasupport William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga na hakuna hata kandarasi ya bilioni 1 Western Region? Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga, Trans Nzoia. Haiko hata kandarasi ya bilioni 1, kaunti 5 ya Waluhya. Then tunaambiwa sisi tuzidi kufuata. Wacha wale jamaa wamezoea fujo. Mtu mmoja akishiba kwa wao wako sawa. But Waluhya wako sawa. Nataka kuambia Mluhya, ni wakati ni wako kusimama na baba yako ambaye ni Mheshimiwa George Natembeya. Kwa sababu huyu jamaa atatembea na nyinyi hadi kwa meza. Natembeya akikuwa kwa meza hii ya kugawa mkate, Mluhya atapata haki yake.
Na akumbuke Ekuru Aukot. Ekuru Aukot pia.
Hiyo ni siku wa manane amesema Ekuru Aukot.
Ekuru Aukot.
So ningependa kuambia hivyo usiku.
Ekuru Aukot pia. Hapo ndani.
Sawa.
Ekuru Aukot.
So nataka kusema hivi.
Usiku ni wewe.
It is high time Muluya na Wakenya wengine washikane pamoja kujenga Kenya.
Ekuru Aukot.
Mimi naamini ya kwamba Mheshimiwa Natembeya akipewa uongozi wa taifa la Kenya, tutakuwa mahali pazuri na kuna nia na ajenda ya kutransform taifa la Kenya.
Ekuru Aukot.
Jambo langu ya mwisho, nimeona vinyangarika wengine hapa, punda zingine, kondoo zingine wakijaribu kutaja jina Uhuru Kenyatta.
Mana ngete ngete.
Nataka kuambia people like Farouk Kibet, kama mlishindwa na serikali mwache kutaja Uhuru Kenyatta. Mimi naweza simama kama mtetezi wa Uhuru Kenyatta.
Eyawa.
Ni sababu project ambayo Uhuru Kenyatta amefanya Rift Valley yenye William Ruto hajafanya miaka 3 kama rais wa Jamhuri ya Kenya. But Uhuru alikifanya kama leo alikuwa Mkikuyu.
Ekuru Aukot.
So ukiangalia Kericho Road na Kisumu, hii ni project nani? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Enda Elgeyo Marakwet, Uhuru Kenyatta. Enda West Pokot, Uhuru Kenyatta. Enda Turkana, Uhuru Kenyatta. But some goons, some thugs, some terrorists, some con men, some wash wash wanasimama wakishutumu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sio rika yenu, muulize baba yenu, kiongozi wenu, Mheshimiwa Rais William Ruto, ni nini amefanya Rift Valley within 3 years? Nothing at all. Uongo, propaganda, projo na kubeba Biblia kubwa ya kudanganya nayo wananchi.
Eyawa.
Hatutakubali. It is high time Uhuru Kenyatta apewe heshima yake kama alikuwa rais. We don't need au pesa yenu ya pension. Hatutaki pesa yenu. Kani na pesa yenu, Mheshimu Uhuru Kenyatta. Ukienda Dongo Kundu, Uhuru Kenyatta amejenga bypass. Kwani ni ya Wakikuyu? Ukienda Kwale utapata project Uhuru Kenyatta. Bwana, tunaona miradi mingi Uhuru Kenyatta amefanya Kenya hii. Lamu Port, Uhuru Kenyatta. Aero Interchange, Uhuru Kenyatta. Bwana, lazima Uhuru Kenyatta apewe heshima yake. Uhuru Kenyatta hakuna, ni wash wash bwana. Hakuna kitu ambacho tunaweza hesabu Luo Nyanza. 2027 Nairobi Women Rep. Nataka kuambia wana Nairobi, msidanganywe na watu ambao wanakatuwalk ofisi, ma girlfriend ya wanasiasa. It is high time wanadada. Hatuwezi chagua mtu kwa sababu ni girlfriend ya party leader. Ati yeye ndiye mtamu kwa party leader. But sisi hakuna faida tunapata. Ni nini Pastor amefanya Nairobi miaka 10?
Hakuna.
Ni nini amefanya?
Hakuna.
But ananingua kiuno kwa chama.
At working.
Kwani yeye ndiye mtamu kushinda wanawake wengine kwa chama?
Yake ni
Bwana, mimi kama nimempigia Pastor 2017, 2022, but siwezi hata hesabu kitu moja Pastor ambaye amesaidia vijana Nairobi. Nothing at all. Nataka kuambia wamama wa Nairobi, 2027 tuchague Pauline Njoroge kwa maslahi ya sisi kama wanawake. Kwa sababu wamama wanateseka Nairobi. Enda Korogocho, Mukuru Kayaba, Mathare.